Huu uwanja wa ndege pale ndani mle kuna cold room ya kutosha kukusanya mazao yetu. Lakini nilivamia siku moja pale, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikakuta maboksi yameandikwa zimelimwa Kenya, na jamaa wanashuka na magari yao mpaka huku kwetu na mazao. Sasa tunataka uwanja ule uwanufaishe Watanzania na hususani wananchi wa jimbo la Hai. Ndio maana mmesikia bungeni nimeiomba serikali na imekubali uwe uwanja wa kimkakati. Lakini nimeiomba serikali bado hawajanikubalia na naendelea kukomaa mpaka wanielewe kwamba ule uwanja wa ndege, zile ndege za mizigo zikitua zisilipe ili kuwavutia wawekezaji, lakini maegesho wasilipe. Kwa hiyo landing fee na parking fee ziwe bure ili kuwavutia. Na kwa taarifa tu, Mheshimiwa Rais ameshaagiza ndege 4 za mizigo. Kwa hiyo tukiwa na common use facility, tunapaki mizigo yetu, tuna ndege za kusafirisha, uchumi wa mtu mmoja mmoja utaimarika. Na hasa lengo langu linamgusa yule mkulima wa chini. Tunajenga chuo kipya cha VETA. Tumeshatenga hekta 52 kata ya Bondeni, zimeshakaguliwa na muda si mrefu ujenzi wa chuo kipya cha VETA unaendelea pale. Nimebakiza chuo kimoja kule Loswala. Kile chuo kimejengwa kikatelekezwa tangia mwaka 1973, mimi sijazaliwa. Na pambana tupate fedha kile chuo kiweze kukarabatiwa ili tuwe na vyuo angalau vitatu ndani ya jimbo la Hai, vijana wetu waweze kupata msasa pale, wawe na sifa za kuajiriwa.